Hawa jamaa miongoni mwa plani zao kubwa ni kuweza kuteka ndege ambayo inatoka Nigeria kuelekea USA. Na hawa jamaa walikuwa wakubaliana na utawala wa kipindi hicho kwa sababu ulikuwa unaongozwa na wanajeshi hapo Nigeria. So wakawa wanafikiria ni jinsi gani ya kuweza kuupindua utawala. Wakaona njia sahihi ni kuweza kuteka hiyo ndege ili mradi waweze kuondoa utawala wa kijeshi ambao ulikuwa unaendelea miaka hiyo mwaka 1993. Bana, hii ni true story kabisa ambayo inazungumzia mazingira ambayo yalikuwa pale Nigeria huo mwaka 1993 ambako wanajeshi walikuwa wanahitaji kutawala kwa muda mrefu, wakati uchaguzi ulikuwa unajielezea na kuna mtu ambaye alikuwa ameshinda, lakini alikuwa wa chama pinzani. So wale wanajeshi wakawa wameshindwa kumpatia nafasi ya yule jamaa kuongoza, kwa sababu waliamini kwamba kwa sababu ni chama pinzani hawezi kuongoza nchi. So ile nafasi wakawa wameishikilia. Hawa ni vijana ambao walikuwa wanapitia hasa sana kipindi hicho ambacho nchi ya Nigeria ilikuwa inaongozwa na wanajeshi. So wakaona miongoni mwa njia sahihi ambayo italeta ushawishi kupeleka hadi makao makuu taarifa zao ni kuweza kuteka hiyo ndege, alafu zeni taarifa zao zitaweza kufika kwenye viwango vya juu au ngazi za juu na watasikika ni design gani ambapo hawahitaji huo utawala wa kijeshi ambao ulikuwa ni utawala wa mabavu kwa upande wao. Sasa changamoto ilianzia sehemu moja. Jamaa shida yao ilikuwa ni ndege iweze kwenda kutua Ujerumani. Sasa wale marubani kitu ambacho walikifanya, walifanya kitu ambacho wale jamaa hawakuelewa, wakaenda kutua tofauti na hapo Ujerumani, na wao hawakuwa na mapokezi na sehemu nyingine tofauti na Ujerumani. Tatizo likawa linaanzia hapo. Bana, na hii naweza nikasema ni bonge la movie sana kwa kutokea Nigeria, kwa sababu Nigeria ni miongoni mwa watu ambao wanawekeza pesa nyingi sana sasa hivi. Tukifuatilia kwenye soko la filamu za Nigeria ni miongoni mwa watu ambao wanawekeza sana pesa nyingi. Sasa hii movie miongoni mwa watu ambao wanaisimamia ni Uche Montana. Sasa Uche Montana nimeona kwamba kuna kitu fulani ikaweza kukipata ambacho hii ni historia ni ya kweli. So wameamua kuact movie ambayo ina history na ambao wao yani wameongezea vitu fulani ambavyo imezidi kuwa tamu sana. Sasa tuweze kuangalia kwa hizo tarehe ambazo Netflix wataiachia tuweze kuitazama ni vizuri kwamba movie yani ina ujazo wa vitu gani na vitu gani, lakini mimi kwa upande wangu nimeangalia trailer, nimeona ni bonge la trailer na mimi nimetokea kuipenda kutokana na maelezo ambayo wameelezea, so naamini itakuwa ni miongoni mwa movie kali. Mimi naitwa canaafricatv Mix, thanks sana kwa kutenga time yako.